Habari za muda huu, karibu tena katika dawati la habari kule Daily News Digital. Leo dawati letu limetembelea Hospitali ya Taifa Muhimbili Mlongazila kufahamu maendeleo ya utoaji wa huduma ya upasuaji wa kupunguza uzito ulioanza mwaka jana. Kufuatana na mimi naitwa Kulthum Ali. Ni Hospitali ya Taifa Muhimbili Mlongazila, na hivi karibuni imekuwa ikitajwa sana kutokana na huduma mpya za kimatibabu ambazo hazijawahi kufanyika Tanzania, ikiwemo upasuaji wa kupunguza uzito, na sasa wamo katika mchakato mwingine wa kuanza aina nyingine ya huduma ya upasuaji wa kutengeneza na kuboresha miili ya watu. Daily News Digital ikaamua kuketi na mtaalamu bingwa wa upasuaji Dr. Erick Muhumba ambaye akaamua kutoa ufafanuzi kuhusu huduma ya upasuaji wa kupunguza uzito maarufu puto.
Kwanza kuna aina nyingi za huduma ambazo zinafanyika kwa ajili ya kupunguza uzito, na kuna huduma ambayo tulianzisha mwaka jana mwezi wa 11 ya kuweka baluni au puto wanaita, hiyo ni huduma mojawapo.
Yeah. Mm.
Lakini ile unaongezea mtu akishafanya diet, amefanya mazoezi, labda apungui sana, muongezea baluni. Lakini sasa hivi mwaka huu mwezi uliopita tuliongeza huduma nyingine zaidi mbili. Moja ni ya kushona ule mfuko wa kuhifadhi chakula, unaushona kwa ndani, yani hamna kidonda sehemu nyingine yote nje.
Mhm.
Kuna mpira maalum ambao tunawekaga puto, unaitwa endoskopia, unaingizwa mdomoni, ukiingia mdomoni unaenda mpaka kwenye tumbo la kuhifadhia chakula.
Mm.
Kwa ule mfuko ambao unahifadhia chakula tunaushona ndani kwa ndani, unabakia sehemu kidogo tu ambacho kinaweza kupitisha chakula tu.
Mm.
Kwa hiyo kwa kufanya vile tumepunguza ukubwa wa sehemu ya kuhifadhia chakula. Kwa hiyo mtu anakuwa anakula kidogo ameshiba.
Mm.
Hiyo imefanyika tarehe 27, na vile vile kuna nyingine ambayo sasa tunakata ile sehemu ya mfuko wa kuhifadhia chakula. Unakata, unabakia sehemu ndogo tu, ambayo ibakia sehemu ndogo basi nayo mtu anakula kidogo ameshiba. Kwa hiyo sasa hivi Mlongazila imefanya aina hizo tatu ambazo ni baluni, hiyo tunaita ya kushona ndani inaitwa endoscopic sleeve gastroplasty.
Mm.
Endoscopic kwa maana tunatumia endoskopia, sleeve ni kupunguza ukubwa tu wa ile sehemu ya kuhifadhia chakula.
Mm.
Gastroplasty kwa yani ile procedure yenyewe ndio inaitwa hiyo gastroplasty.
Mm.
Lakini vile vile tumefanya hiyo ya matundu, tunawekewa vitundu vidogo tu kama vinne, wanatoboa sehemu ya tumbo hii ya mbele, wanaweka vitundu, wakiweka vitundu wanaenda wanakata ule mfuko wa kuhifadhia chakula. Wanatoa kabisa kipande, inabakia kipande kidogo tu ambacho chakula unachokiingia kidogo mtu ameshiba. Na kuna nyingine ya ziada zaidi nayo ya matundu madogo, lakini wanachofanya tunaita bypass, kwa maana kwamba sasa ule mfuko wa kuhifadhia chakula unauacha, chakula kinatoka kwenye koo kinaingia kwenye utumbo mdogo moja kwa moja bila kupitia sehemu ya kuhifadhia.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo bypass, hiyo ni ya tatu.
Mm.
Hiyo hatukufanya, lakini naamini tarehe 18 tuna zoezi lingine, tarehe 18 mwezi huu na zoezi lingine kama hilo, naamini sasa tutafanya. Kuna baadhi ya watu ambao watahitaji kufanya hiyo.
Okay. Mwitikio labda uko vipi?
Mwitikio ni mkubwa sana, tumepata wateja wengi, na ndio maana zoezi tumerudia tena karibu kwamba tumefanya zoezi tarehe 27 mwezi wa 10 na sasa hivi tarehe 18 tunafanya ingine tena, na matokeo tumeona wale tuliofanyia tarehe 27, leo tarehe 7 ni kama siku 10.
Mm.
Mwitikio wao ni mzuri sana, tunawasiliana karibia kila siku. Jana niliwasiliana nao, wako vizuri, wanaendelea vizuri, wanapungua vizuri sana.
Na tukija kuangalia labda katika upande wa idadi ambayo tangu mmeanza labda tungependa kufahamu labda mmeshatoa idadi kwa Watanzania wangapi waliofanyiwa upasuaji wa uzito.
Mpaka kuna ile zoezi la kufanya upasuaji tulifanyia Watanzania wanne, wote wa Tanzania, wote wanawake ndio tulifanyia. Mmoja tulimfanyia hiyo ya kuweka kupitia mdomoni na kushona, lakini watatu walifanya ile matundu na kukata sehemu ya tumbo.
Mm. Mm.
Yeah.
Na tukija kuangalia labda katika upande wa gharama, labda hizi gharama mmeziweka ni rafiki zaidi na mnafikiri kwamba watu wanaweza wakaitikia zaidi?
Gharama compare na nje kwa hapa inakuwa nafuu kwa sababu na gharama za usafiri, hamna gharama za kulala hotelini, vitu kama hivyo. Of course gharama walikuwa wameandikisha hapa ni kama ya India. Lakini sema sasa unaondoa zile gharama nyingine za usafiri na vitu gani.
Kwa hiyo gharama ikawa nafuu. Lakini bado vile vile tuko napambana tuone jinsi gani ambavyo tunaweza kupunguza gharama zaidi. Na naamini zoezi la tarehe 18 itakuwa gharama kidogo inaweza kupungua, kwa sababu na baadhi ya vitu tunapiga mahesabu tuangalie, kwa sababu hospitali ya Muhimbili Mloganzila ni hospitali ya serikali, haihitaji sana faida kubwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo tutafanya tu kwa manufaa ya wateja wetu, sio kwa kuwekea gharama kama hospitali ya kibiashara.
Je, kuna athari zozote kwa wale waliofanyiwa upasuaji huu?
Katika zile aina za upasuaji au huduma ya kupungua uzito ambayo tumeifanya tarehe 27, ambapo tulishona mmoja kwa ndani kupitia ule mpira tukashona, na wengine tukawafanyia za matundu. Yule ambaye tulimfanyia ya mpira, yeye ndo kidogo siku ya kwanza na ya pili alikuwa anatapika. Alikuwa anatapika na maumivu kidogo, lakini baada ya siku ya tatu ikaisha, akawa vizuri kabisa na yuko vizuri mpaka sasa. Hao wengine side effect ilikuwa ni maumivu kidogo, na tumewafanyia Jumamosi, Jumapili tuliwaruhusu wote. Mmoja aliondoka siku ile Jumamosi, lakini wawili tukaruhusu kesho yake. Ni operation ambayo kwa sababu ya matundu haina changamoto nyingi kama zile za kukata. Kwa hiyo mtu anafanyiwa, na hata muda wa operation wenyewe dakika 15 umeisha. Yaani mtu akipata usingizi toka kutoboa matundu mpaka kutoa ile sehemu ya tumbo dakika 15 amaliza. Hata hii ya kushona, wakiingiza mpira mpaka kwenda kushona kule na dakika 15 imeisha. Kwa side effect ambayo tunaiona sana sana ni ile ya kushona kwa ndani, ndio mtu alipata kutapika na nini. Wengine waliokata hamna hata mmoja alalamika kwamba labda ametapika, hakuna. Hakuna kutapika. Maumivu ya tumbo kidogo tunasema discomfort ile kama inavurugika, hiyo inakuwepo, na hasa kwa sababu tunawashauri wanakunywa maji kidogo, vitu vya maji maji siku ya kwanza mpaka wiki 2-3. Sasa ile vitu vya maji maji mtu akizidisha ndo anajisikia tumbo limejaa sana na ajisikia kama maumivu kidogo. Na uzuri wake akishafanyia operation wote wanasema hawasikii njaa. Yaani hasikii njaa, sema mazoea tu kwamba anataka kuzidisha, lakini kwamba anasikia njaa kuna anaweza akakata bila kula. Ingawa tunawashauri watumie vitu vya maji maji zaidi. Wakati mwingine tunapunguza mafuta, basi zile sumusumu zake ziweze kutoka kwa njia ya mkojo.
Ni takribani zaidi ya mwaka sasa tangu huduma ya kupunguza uzito kwa wananchi wa Tanzania kutangazwa. Leo mafanikio yameanza kuonekana katika hospitali hii ya Mlongazila, ambapo Watanzania zaidi ya 150 wameweza kupata mafanikio makubwa ya huduma hiyo.
Mimi ni mtaalamu wa lishe na kwenye kitengo chetu huwa kinahusika moja kwa moja kwa watu ambao wanapunguza uzito. Na kinahusika kwa sababu ni lishe inahusika, ni chakula kinahusika, anaenda kula chakula cha aina gani baada ya kupunguza uzito. Na pia huwa tunashauri na mazoezi gani afanye. Tukiangalia ni chakula gani ambacho anatakiwa kula mtu ambaye amepunguza uzito kwa siku za mwanzo, kama ameweka baluni au amepunguza ukubwa wa tumbo, sana sana huwa ni majimaji wanakula, yani vimiminika. Na lengo la vimiminika ni kuweka mwili uwe na maji ya kutosha. Baada ya siku kadhaa, kama wamewekewa baluni, baada ya siku 3 wanaanza kula vyakula ambavyo vimesagwa, na baada ya siku 14 wanaanza kula vyakula vya kawaida, lakini kidogo kidogo. Mara nyingi huwa tunaangalia kwamba ale nini ambacho ataweza kukipata kwa kiasi kidogo, lakini kikampa virutubisho ambavyo vinatakiwa kwa siku. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunapunguza kiasi cha wanga, tunaongeza kiasi cha protini na vitamins na minerals ili akila aweze kufikia yale malengo ambayo yanatakiwa. Na katika kupungua uzito huwa tunaangalia sana sana wanga usio mwingi katika mlo wa mtu ambaye amepunguza uzito kwa kutumia baluni. Katika ambao wamefanyiwa operation ni ratiba inakuwa hivi hivi, lakini kidogo kwao inakuwa tofauti, inabadilika. Siku ambazo anatakiwa kunywa hivi vimiminika huwa zinaongezeka. Huku kwa baluni zinakuwa 3, lakini kwa ambaye amepunguza ukubwa wa tumbo zinakuwa siku 14 za kwanza anatumia vimiminika. Na hivi vimiminika huwa tunasema kwamba visiwe na sukari, visiwe na mafuta. Kwa hiyo hata kama anakunywa supu, ni supu ambayo ni clear, ambayo haina nyuzi nyuzi, haina mafuta, haina sukari, hata kama ni chai. Na baada ya siku 14, siku 14 zinazofuata anakula vyakula ambavyo vimesagwa, yani chochote kama ni mtori, Anachotaka kula chochote lazima kisagwe. Ni juisi lazima isagwe, mtori, kama anataka kula labda ni ndizi au viazi au ni mihogo lazima visagwe. Na pia na yeye tunaangalia vitu gani ambavyo ale kwa kiasi kidogo, lakini viweze kumletea kiasi cha protini au wanga inayotakiwa mwilini. Kwa hiyo mara nyingi kwa hawa ambao wanapungua uzito tunaona kwamba mahitaji ya protini yanashuka. Yaani kiasi anachopata kwenye hii milo, unaangalia ni maji maji, ni kiasi kidogo sana cha protini. Kwa hiyo huwa tunawashauri hawa watu kwamba watumie supplement, nyongeza ya protini. Na mara nyingi inakuwa ni supplement ambazo ziko brands tofauti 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 anatumia. Na kwa siku huwa tunamshauri atumie mara tatu. Na akitumia mara tatu anakuwa sawa. Pia tunamshauri kwamba akianza ile milo ambayo ni ya kusaga, tunashauri kwamba asage matunda, yani maana yake matunda yanaongezeka na mboga za majani zinaongezeka na wanga inakuwa kidogo. Akipata anakuwa anapata kwa kiasi ambacho ni rafiki kwake na kitamsaidia kupungua uzito.
Na labda huu utaratibu wa kutoa labda utaalamu wa lishe unatolewa kwa kipindi gani baada ya kufanya upasuaji huo ama kuwekewa nani?
Baada ya kuwekewa baluni huwa tunashauri kwamba mtu kila mwezi anatakiwa mtembelee mtaalamu wa lishe kuangalia anaendeleaje. Lakini pia kuna simu siku hizi tunawasiliana. Kwa hiyo anaweza akapiga simu tukaelekezana kwenye simu ni amepungua kiasi gani, anarekodi, na kuna daftari anarekodi, lazima apime uzito. Kwa sababu maendeleo yetu ni kuangalia uzito unapungua au uzito unaongezeka au uzito uko pale pale. Akirekodi akiona anapungua na tukaona ile trend ya anapopungua, huwa tunaona kama ni maendeleo mazuri, tunamwambia okay, utaendelea na hiyo ratiba au utabadilisha kitu fulani. Lakini kwa waliofanyiwa upasuaji wa kupunguza tumbo, baada ya siku 14 za kwanza anatakiwa amtembelee mtaalamu wa lishe na atapima uzito, tuangalie anavyoendelea. Physically pia inabidi tumwangalie anavyoendelea. Lakini baada ya mwezi, yani siku 14 za kwanza zikipita zinakuja 16 za mara ya pili. Baada ya hiko kipindi anatakiwa aje hospitali, atakutana na kila timu iliyowahi kukutana naye wakati wa upasuaji. Na kuna vipimo atafanya. Mojawapo ni vipimo vya lishe, lipid profile, lazima aangaliwe mafuta, kiasi cha mafuta kilichoko mwilini, kama kilikuwa kikubwa kimefikia wapi. Lazima pia tuangalie uzito na vitu vingine, biochemistry zingine tunaangalia. Alafu tunaona amefikia wapi. Je, anaendelea vizuri, anaendelea vibaya. Kwa hiyo pale anapata ushauri wa kilishe. Lakini pia baada ya hapo huyu mtu ataendelea kufanya follow up, kufanya marudio ya kwenda kwa mtaalamu wa lishe kila mwezi. Baadaye tukiona anaendelea vizuri tutakuja baada ya miezi mitatu. Tukiona anaendelea vizuri zaidi kwamba amekuwa stable, yani yuko vizuri, atakuja kila mwaka, anakuja mara mbili. Maana yake ni kwamba atakuja mara mbili kwa mwaka, mwezi wa 6 na mwezi wa 12 kila mwaka.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Zamzam Mohamed ni miongoni mwa watu 150 waliofanikiwa kupunguza uzito.
Niliamua kuja Mlogazila baada ya kuwa na uzito mkubwa na uzito uliopitiliza. Nikaona nije nipunguze uzito kwa ajili ya kuboresha afya yangu, kwa sababu nilikuwa nasumbuliwa na maradhi mengi, nilikuwa na shida ya ini kwa ajili ya uzito huo.
Ndio.
Kwa hiyo ikanibidi nije nipunguze uzito, na baada ya kuweka nimeona mafanikio, kwa sababu maradhi niliokuwa nayo pia yameniachia.
Nimekuachia. Na labda ulikuwa na kilo ngapi katika kipindi kile?
Nilikuwa na kilo 132 na sasa nina kilo 98.
98.
Ndio.
Katika kipindi gani labda?
Miezi 8 sasa.
Na ulivyoweka labda hii huduma ya puto katika mwili wako kupunguza uzito, labda hukupata athari yoyote labda, ama ulipitia vitu gani hasa katika kipindi hiki cha miezi 8?
Sikupata matatizo au madhara yoyote, sikuwa na shida yoyote, ila nilikuwa naweza kumaintain chakula, yani tofauti na vile nilikuwa na uwezo wa kula naongeza naongeza, yani bila kuwa, yani inakuwa huwezi kusema inatosha, unaweza kula sana. Lakini baada ya kuweka puto nilikuwa ni kama nimeweka alarm fulani. Ukila kiasi fulani inafika mahali inakataa kuingia. Kwa hiyo madhara mengine labda kusema unaumwa, labda puto linakudhuru, labda linakufanyaje, sikuwa na hiyo shida kwa kweli.
Ndio. Hukuwa na hiyo shida. Na baada labda kumaliza kutoa hili puto katika mwili wako, sasa hivi unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia vizuri na nimetoa kwa huu muda wa siku chache leo, na ni siku mbili toka nimetoa, na tofauti ninayoiona mimi ni kwamba kile kitu kimetoka tumboni, lakini ulaji wangu ni ule ule, labda niamue kuzidisha kwa makusudi, lakini kwa kufuatilia kipimo bado kina kipimo ni kile kile wakati baluni ilipokuwa tumboni.
Kwa tumboni. Na sasa hivi labda unavyokuja kufuatilia hali yako ama maendeleo yako hapa katika hospitali ya Mlongazila, labda ni vitu gani ambavyo unavifanya ili kuhakikisha kwamba afya yako inakuwa nzuri zaidi?
Cha muhimu kwanza ni kuwafuatiliza wataalamu wa nutrition ili niweze kula vyakula vinavyotakiwa, nifanye mazoezi. Nikiwa nafanya mazoezi naendelea kufanya check up zangu, lakini maradhi yote ni baada ya kupunguza uzito wa kama kilo 18 20 nilipima, shida ya ini nilikuwa sina tena, na maradhi mengine pia yalikuwa yameshapungua, na mpaka sasa bado naendelea kufanya check up, lakini niko sawa kabisa, naweza kusema ni 98%. Hizo 2% namwachia Mwenyezi Mungu.
Namwachia Mwenyezi Mungu. Sasa nini labda ushauri wako ukiwa wewe kama ndo balozi sasa wa kutuambia kwamba huduma hii ni sahihi?
Mi nafikiri kwa wanawake, yani kwa wanawake kwanza kuwa na uzito mkubwa uliopitiliza inakuharibia shape yako, inakuharibia malengo yako, unashindwa kufanya kazi. Unaweza ukawa ni mwanamke tegemezi, yani ukawa unategemea kuletewa kuletewa, lakini si mtu wa kunyanyuka na kuweza kufanya zile shughuli zako. Mimi nilikuwa na washauri wenye uzito mkubwa, aidha mtu ameona ameshindwa kumaintain mwenyewe, basi aje aweke puto, itamsaidia kumaintain. Mimi niliona kwamba kumaintain mwenyewe nashindwa, nikaamua kuweka puto. Lakini kama unaweza kumaintain mwenyewe, uzito mkubwa sio mzuri. Uzito mkubwa una matatizo mengi sana.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.